Ya, kwenye laini nipo na mwakilishi wa upande wa Feisal, wakili Fatma Karume, ambaye tazungumza naye hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mheshimiwa, unanipata hapo?
Nakupata vizuri.
Ndio, tumeona taarifa kutoka kwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ambayo imeelezwa kwamba swala la Feisal lirudishwe katika klabu ya Young African ili muweze kujadiliana kwa upande wenu nyinyi, upande wa Feisal pamoja na klabu ya Young African. Taarifa hii mmeipokeaje?
Kusema la haki, nafikiri kuna tatizo pale TFF kwa sababu hawaelewi kazi yao kama kamati. Kamati ni tribunal. Kazi yao ni kutatua matatizo baina ya club na mchezaji yoyote yule, kwa mujibu wa sheria za nchi, sheria za TFF na sheria za FIFA. Hiyo ndo kazi yao. Sasa wameshindwa kutatua hili tatizo, alafu wanaambia watu wawili waliokuwa wana matatizo na hawapatani na hawakubaliani eti waende walitatua hili tatizo wenyewe. It's incredible. It's incredible.
Taarifa yao inaeleza kwamba tayari walikuwa washatolea ufafanuzi na washatolea uamuzi sakata hili, na wenyewe kwenye taarifa hii ya leo wanasema kwa mujibu wa sheria za kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki yake.
Kwa hivyo wamebadilisha sasa. Manake sijapata kuona kamati iliyokuwa imebadilisha maneno kama hivi.
Awali walisemaje?
Wangesema hivyo mara ya kwanza. Kwa nini hawajasema hivyo mara ya kwanza? Kwa sababu sikilizeni, complaint ya Yanga dhidi ya Fei ilikuwa kwamba Fei kavunja mkataba kinyemele. Hiyo ndiyo yalikuwa malalamiko ya Yanga. Fei akasema ndiyo, mie nakubali nimevunja mkataba, lakini sijavunja kinyemele, nimefata sheria na nimewarejeshea Yanga fidia. Turudi mwanzo. Kwa hivyo pande zote mbili walikuwa wanakubali kwamba Fei alivunja mkataba.
Yes.
Pande ya kwanza Yanga ilikuwa inasema Fei kavunja kinyemele.
Yes.
Fei akawa anasema mimi sijavunja kinyemele, mimi nimefuata mkataba na nina haki ya kuvunja chini ya ibara ya 14.7 ya mkataba wangu, ili mradi mimi niwalipe Yanga fidia, na fidia nimewalipa, nimewatumia milioni 100. Hiyo ndio ilikuwa malalamiko.
Sawa.
Sasa wakati ule kamati ikasema hapana, japo kuwa nyinyi mnakubali kwamba huu mkataba umevunjwa kinyemele, sisi tunasema huu mkataba unaendelea.
Yes. Yes.
Unaendelea.
Ndio.
Nasema TFF ndio walisema hivyo kesi kwanza kwamba mkataba unaendelea.
Okay, sawa.
Fei arudi Yanga. Fei akasema mimi sikubali, mimi siwezi kurudi Yanga, sitaki. Okay?
Yes.
Akapata rufaa, akaomba review. Wakasema hapana, kwa sababu ilikuwa kwanza uje kwetu sisi uombe ruksa. Na Yanga pia wakasema huyu hajaja mbele ya kamati kuomba ruksa, vunja huu mkataba. Fei akasema sawa, mimi nitakwenda kuomba ruksa. Akawapelekea barua TFF, akamwambia naomba ruksa kuvunja huu mkataba. Si mnasema nyinyi mna haki, nyinyi ndio, siwezi kuvunja mkataba mimi mpaka nikuombeni nyinyi ruksa. Haya, nakuombeni ruksa. Kaomba ruksa. Leo hii wanasema rudini, nendeni mkaongee tena. Really? Sasa what is the point? Mkataba ushavunjwa.
Tayari
Na niliwaambia mimi TFF, hamuwezi kumlazimisha mtu kuendelea kucheza na team alokuwa hataki kuicheza.
ndio.
You cannot. Huwezi. The only thing you can do is kwa chini ya sheria za FIFA ni kumpiga fine kama mnaona kavunja mkataba kinyemele.
Wakili Fatma Karume, tayari maamuzi yameshatolewa. Nyinyi kitu gani hasa ambacho mmepanga kukifanya baada ya maamuzi haya kutolewa kwamba mkajadiliana na Young African? Mpo tayari kukaa mezani na Young African?
Mimi binafsi sina tatizo yoyote kuongea na Young Africans. Umeelewana eh?
Sawa. Kwa hiyo upande wa Feisal mko tayari kukaa mezani kuzungumza na swala hili liishe.
Mimi siwezi kwenda nikaongea na Young Africans bila Feisal kunipa kitu kinaitwa instruction. Tumeelewana eh? Feisal mwacheni kwanza afikirie, then atanipa instruction. Sawa eh?
Sawa. Asante na uwe na usiku mwema.
Asanteni sana na wewe pia.
Haya, asante.